Haya ni matangazo mubashara kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam. Ni kushukuru wewe ambaye umeweza kutenga muda wako kuweza kufuatilia matangazo haya kupitia hapa Azam Sports 1 HD. Mimi ni Akida Kilango, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani na kusihi uwe nami hadi tamati. Kikosi cha Azam FC kimetua salama visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025 kama inavyoeleza taarifa ya mwenzetu Musa Kawambwa ambaye ameambatana na timu hiyo.
Kikosi cha Azam FC kimewasili salama katika bandari ya Malindi hapa visiwani Zanzibar, tayari kuendelea na programu ya maandalizi ya msimu wa 24-25.
Tumefunga safari na msafara kwanza wa watu wasiopungua 42 ndio ambao tuko nao kwenye kambi kwa ujumla, na hii ina jumla ya wachezaji 25 ambao tuko nao kwenye kikosi chetu, wale ambao watu wanawafahamu, lakini kuna wachezaji wengine wachache ambao bado hatujawatambulisha, hata kwenye picha hawajawaona bado, lakini tuko nao kwenye msafara wetu. Wengine walitangulia mapema kwenye boti ya mchana ili kuweka tu ile heshima ya klabu vile ambavyo inatakiwa kuwa kabla ya mambo ya masoko hayajawa wazi. Na tuko na technical bench yetu yote ikiwa imekamilika pamoja na physio wetu mgeni kutoka Brazil. Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya mwendelezo wa kambi ambayo tulianza kuiweka kule Dar es Salaam, kwa sababu mwalimu amekuwa akitamani kuwa na mazingira tofauti tofauti ya kufanyia maandalizi, hasa kipindi hiki cha awali ambacho yanafanyika mazoezi ya nguvu sana.
Katika sura ambazo zimeonekana hapa kuna mchezaji hajaonekana, Kipre Junior. Mchezaji huyu bado ni wa Azam FC licha ya kwamba kuna tetesi nyingi sasa hivi zinaendelea.
Kama ambavyo taarifa iko sasa hivi, Kipre Junior bado ni mchezaji wa Azam FC, lakini tulishatoa taarifa tangu mwanzo kwamba kuna wenzetu wako interested na yeye, MC Alger. Walituma barua rasmi, wakafanya mazungumzo ya klabu kwa klabu, zikaafikiana, na baada ya hapo imebaki wao na mchezaji kufikia makubaliano binafsi, alafu tutakuwa tunatoa baraka zetu zote kwenda yeye kuitumikia klabu hiyo.
Kipi ambacho mashabiki wa Azam wanakihitaji zaidi? Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Maboresho ya uwanja wa CCM Mkwakwani yanaendelea, lengo likiwa ni kufanya uwanja huo uwe na sifa za kutumika kwa klabu ya Coastal Union katika mechi zake za kombe la shirikisho barani Afrika.
Ukarabati unaendelea kama tunavyoona, kwa sababu kikubwa katika ukarabati wetu unalenga katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la pitch, ambapo hatua ya kwanza ilikuwa ni kutoa udongo ambao uliopo na kuweka udongo mwingine, lakini hatua inayofuata itakuwa ni kuja kuweka nyasi. Wataalamu wapo na wataalamu wanaendelea katika swala zima la pitch. Lakini eneo jingine lilikuwa ni swala la majukwaa. Kama unavyojua uwanja wetu tunaingia watu takriban 11,000 kwa uwanja mzima, lakini pia kwa mujibu wa ukarabati huu tunaweza kupata viti sasa, kwamba katika jukwaa letu lile kutakuwa na viti ambapo vile viti vitakuwa ni rahisi kuallocate na hata kupata idadi kamili ya watu, na hata mtu akiwa amekata ticket na kuwa ni rahisi kujua kwamba ticket namba 2 basi nenda kukaa katika seat namba 2. Lakini eneo jingine ilikuwa ni eneo la jukwaa kuu. Katika jukwaa letu hili ni jukwaa la kizamani kwa sababu uwanja huu umejengwa toka mwaka 1972 mpaka 74 ndio umezinduliwa, na tukiona kwamba mambo yanabadilika, lakini pia vyumba vyetu vilikuwa ni vidogo, havikidhi haja kutokana na zile specifications za kimataifa. Kwa hiyo tunatarajia kuongeza katika eneo la vyumba vya wachezaji.
Na nikufahamishe tu kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza Rais wa TFF Wallace Karia, nyasi ambazo zitawekwa katika dimba hilo la CCM Mkwakwani ni kama zile zilizopo Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tukiendelea kuangalia mshike mshike, timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imewasili salama Tunisia, tayari kwa ajili ya kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Tunisia na Botswana.
Hapa ni Tunisia, ambapo msafara wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars umewasili, msafara ambao ulianzia kule Dar es Salaam kupitia Ufaransa na hatimaye kufika hapa Tunisia takribani masaa 14 na sasa umewasili hapa. Na kwenda kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki, atatuambia namna gani timu imejiandaa kuelekea katika mechi hizi za kirafiki ambapo Twiga itacheza dhidi ya Tunisia ambao ni wenyeji pamoja na Botswana.
Kwa ujumla safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, pamoja na kwamba safari ilikuwa ndefu sana, takriban masaa 14 15, Dar es Salaam to Tunis to Paris, Paris to Tunis. Lakini yote kwa yote Kwa sura ambazo naona wasichana wako vizuri, hawana mtu ambaye amepata shida yoyote. Kikubwa kwetu ni kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda kufanya recovery kwa haraka ili kuwarudisha wachezaji kwenye utimamu wa kimwili na kiakili tayari kwa mechi ambazo ziko mbele yetu.
Kuelekea kwenye michezo hiyo, unaiona Twiga Stars iko wapi?
Malengo ya mechi hizi ni kuandaa timu zetu kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tunachukulia hilo lengo la kwanza kwa maana ya kujiandaa, lakini la pili, mara zote unapocheza mpira unahitaji kucheza vizuri na kushinda, haijalishi ni mashindano aina gani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pamoja ni mechi za majaribio au mechi za kujiandaa, tungetamani sisi kuwa washindi wa kwanza mashindano haya na kurudi nyumbani na nafasi hiyo ya kwanza.
Huyo alikuwa kocha Bakari Shime. Tumemsikiliza kila kitu ambacho wamezaminia kuja kukifanya hapa Tunis, Tunisia. Nikiripoti kutoka hapa Tunisia, mimi ni Doris Maliaga wa Azam Sports. Nyuma ya kamera kuna Veronica Manywele.
Ni ripoti ya mwenzetu Doris Maliaga ambaye ameambatana na kikosi hicho. Mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Shinyanga wameendelea kujinasibu katika usajili unaoendelea na kusema kuwa msimu ujao utakuwa wa moto.
Sisi kama Yanga tulivyojipanga, Simba haoni ndani, ajipange kabisa, atakula 8 tena mwaka watu ishi 5. Sisi ndio wananchi. Ukiambiwa DCPA maana yake D director, ina maana DR. Tukija C chama.
Sasa wapinzani wetu msimu ujao wachague hili kati ya haya, chague matatu.
Unacheza tofauti sana wewe. Unatakiwa
La kwanza afungwe 10, cha pili akimbie mechi, atachagua kati ya hilo. Sasa Yanga ya msimu ujao hatupati picha inavyoenda kuvuruga mtu kule.
Swala la usajili, kila timu imesajili vizuri, lakini kwa usajili wa Yanga sio kama unatisha sisi. Na usijidanganye kwamba na sio kama unasajili kwa sababu ya kutisha sisi. Sisi tupo complete.
Waambie kaka.
Yaani tunaenda kama wanavyosema Waswahili bumper to bumper. Sisi kwa usajili wetu wawe wapya wawe wakukuu, lakini Simba naiamini East Africa nzima sisi tunatambulika. Kwa hiyo hamna kitu ambacho nachokihofia.
Tanzania imeendelea kufanya vyema katika michezo mbalimbali inayoshiriki katika mashindano ya ndani na hata yale ya kimataifa. Kufanya vyema huko kumempelekea waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Damas Ndumbaro kuwapongeza wadau wa michezo nchini. Miongoni mwa waliopewa maua yao ni Meja Selemani Semunyo ambaye pambano lake la mwisho kuandaa ni Dar Boxing Derby, taji la Mama Samia. Kwa upande wa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye amelipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kuwa na mchango mkubwa kwenye michezo mbalimbali.
Michezo inavyokuwa kwa kasi Tanzania, michezo yote. Sasa hivi timu yetu ya taifa ya soka kushinda ugenini ni jambo la kawaida. Timu ya ngumi, Semunyo yuko hapa anafahamu, kushinda ni jambo la kawaida. Hivyo ndivyo namna ambavyo michezo imekuwa. Kukua kwa michezo huko hakujaja tu kama vile mana imeshuka kutoka mbinguni.
Niwashukuru Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuendeleza michezo, na ni michezo yote kabisa. Nakumbuka nikiwa waziri wa michezo zamani sana, niliwahi kuwapa jeshi ule ulingo wa kupigania ngumi ule, na kila siku naufuatilia na naona unaendelea vizuri.
Kupitia salamu za Mheshimiwa Waziri, kama nikiwa mdhamini, mmoja wa wadhamini wa Dar Boxing Derby, taji la Mama Samia, kupata pongezi za Mheshimiwa Waziri ni jambo kubwa, halikuwa jambo dogo, especially kwenye upande wa boxing. Na ukiangalia hapa karibuni tulikuwa tunakaribia kuchafuliwa, especially kwa mapromota. Umeona eh? Kwa hiyo nahisi hii Dar Boxing Derby imerudisha amani kwa serikali kupitia mchezo wa boxing, na pia Meja Semunyo ameweza yani it was the right time kuwa na hii Dar Boxing Derby baada ya ile fight iliyopita.
Ni maua hayo ambayo amepewa pia Meja Selemani Semunyo kwa kuweza kuandaa Dar Boxing Derby. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amemshauri mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima kuweka mikakati ya kuirejesha ligi kuu timu ya Mtibwa Sugar. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo mkoani Morogoro ambapo ameeleza kuwa kurejea kwa timu hiyo kutaendelea kuongeza ushindani katika ligi kuu ya NBC.
Benki ya Watu wa Zanzibar inafanya mambo makubwa na kujivunia katika kuendeleza kilimo, lakini pia na maeneo ya biashara, na sasa imejikita pia kupanua wigo kwenye sekta ya michezo. Sasa nikisema michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mtibwa ipo.
Sasa benki inakuja Mtibwa, sasa najua itarudi tu. Kile ni chuo cha wanamichezo cha wacheza mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo benki imekuja urudishe Mtibwa kwenye ligi kuu. Hawa watu watoaji sababu, hawa wanadhamini hawa. Alhaji Arafat atakuwa mdhamini nambari moja. Aanze kwanza daraja ya kwanza la Mtibwa ili Mtibwa irudi ligi kuu afu uendelee nayo. Tumekasirika sana wapenzi wa soka Mtibwa kuiona imeshuka. Sasa mheshimiwa ulitoka Coast, sasa umekuja hapa alafu umenani. Hebu nani? Si mkaanza kumnunia, lakini anaweka mkakati wa kuirudisha Mtibwa yetu kwenye nafasi zetu.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yako mengi ukiyafahamu hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Tafadhali usiondoke. Nikushukuru kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Wadau wa soka mkoani Shinyanga wameshauri namna bora ya kuwezesha timu yao ya Stand United chama la wana kurejea ligi kuu ya NBC katika msimu wa 2025-2026, ambapo wamesema ili kufikia malengo ni lazima kuunganisha nguvu za pamoja ikiwemo viongozi wa serikali, chama cha soka na wanachama. Wakizungumza katika kikao cha wadau hao na mkuu wa wilaya ya Shinyanga aliyeitisha mkutano huo ukiwahusisha viongozi, wanachama na wadau wa soka mjini Shinyanga, wamesema ni muda muafaka wa kuhakikisha Stand United inarejea tena katika ligi kuu ya NBC.
Kama tunahitaji kweli Stand United tupande, basi tuwe wamoja na wale viongozi ambao watakayeunda mkuu wa wilaya kwamba ndio kamati ya ushindi ndani ya stendi, tuwape sapoti.
Kwenye msingi huu wa viongozi tupate wazuri wenye elimu na wanaoweza kukidhi mahitaji, stendi itapanda. Mheshimiwa, naomba, niko chini ya miguu yako, twende kisasa.
Sasa hivi muda sio rafiki kwetu. Sasa hivi tunatakiwa tupate kocha ili kama usajili utaanza uwe kwa mahitaji ya mwalimu, ili siku tukimuuliza asije akasema mmenisajilia watu gani hao, mbona kwenye falsafa yangu hawamo.
Kwa tuna ufuatiliaji wa kutosha namna ya kuendesha timu yetu. Makundi ya hamasa nilikuwa nimenoti. Football ni hamasa kwa wachezaji. Kwenye eneo la udhibiti wa fedha, mimi najua namna ya kufuatilia na kudhibiti fedha. Hamtaniona tu nakuja kuzichukua pesa zenu kwenye akaunti yenu, lakini uwezo mkubwa wa kufuatilia na kudhibiti.
Na mara baada ya kutoka Shinyanga na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Arusha, na kubwa ni kwamba katika mkoa wa Arusha kuelekea mashindano ya mbio za vyombo vya moto ya Samia Enduro Cross, serikali ya mkoa wa Arusha imeanza ujenzi na uboreshaji wa uwanja wa Lakilaki kutakapofanyika michezo hiyo Juni 12 hadi 13 mwaka huu.
Uwanja namba 1 kwa Tanzania nzima ambao tuko nao. Sasa uwanja huu ulikuwa wa kiwango cha chini, lakini kwa uwezo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameweza kutusapoti vijana wa Arusha kuendeleza mchezo huu. Kwa hiyo kilichoweza kufanyika ni uboreshaji ambao pia ni utanuzi wa uwanja kuwa katika level ya kimataifa. Tumeweza kuongeza vikwazo kwa ajili ya mchezo wa motocross ambao tumeongeza corners na kuziboresha, tumeongeza jumps pamoja. Sasa tunaweza kushindilia uwanja na kuweza kuumwagia maji kama tunavyoonekana hapa tulivyo site, ili kuelekea tarehe 13 na 14 uwanja uwe kwenye viwango vya kimataifa. Maboresho haya ya uwanja yameweza kuongeza ushindani kwa sababu uwanja ulikuwa ni mdogo, tulikuwa tunaita goat track au uwanja wa mbuzi, lakini sasa umetanuka, umekuwa uwanja kuweza kupitisha hata magari. Kwa sasa washindani pia wa kimataifa ambao wana viwango vya juu wanaweza kuja Arusha kuweza kushindana kimataifa katika uwanja wetu. Umefikia viwango vya kimataifa sasa. Uwanja huu wa Arusha utakuwa kwenye renki ya pili kwa East Africa, ambapo Jamhuri Stadium ya Kenya itakuwa inaongoza, then Arusha itakuwa ni namba 2 kwa ubora wa uwanja wa motocross. Tunatoa shukrani za dhati kwa Mama Samia Suluhu, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuweza kutufikisha hapa Arusha. Sasa tutatambulika kimataifa kwa mchezo wa pikipiki.
Mashindano ya Bankers F40 Tournament yaliyoandaliwa na wadhamini wa ligi kuu ya NBC, benki ya NBC, yanahusisha wafanyakazi kutoka katika benki mbalimbali nchini yameendelea kupigwa katika viwanja vya Gymkhana, huku mvuto ukizidi kuongezeka kutokana na ushindani uliopo.
Naona timu zimekuwa nyingi, ushindani umekuwa mzuri, na mimi nimekuja kuishangilia na kuitia hamasa timu yangu nikiamini kabisa kwamba tunataka tushinde. Lakini nia kubwa ya haya mashindano ni kukutana mabenka. Tumekuwa tukikutana tu kwenye kazi, lakini michezo ni sehemu mojawapo ambayo inatukutanisha, tunaongeza urafiki na kujuana zaidi.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa ushindi wa leo kwa kupata matokeo goli 1-0. Pia tumeona upinzani, tumecheza mechi ya jana, tumepata competition na NBC. Leo tunashukuru tumekuja kivingine ya kutafuta pointi 3 na tumehakikisha tumepata pointi 3. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo.
Well, tumepoteza 1-0. Mechi haikuwa ngumu sana, tumefungwa kwa bahati mbaya honestly. Ila kwa in terms of balance ilikuwa imebalance kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tumefungwa tu bahati mbaya kama sehemu ya mpira, lakini sio kwamba tulikuwa tumeelemewa kivile.
Mchezo wetu wa leo ulikuwa mzuri. Imekuwa ni nafasi nzuri ya kuonesha kile tulichokuwa nacho na kwa namna jinsi tulivyokuwa tumejiandaa katika kuelekea katika mashindano haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama. Tumepoteza mchezo, tunaamini kama ni sehemu ya mchezo. Hii inatupa chachu ya kujiandaa vizuri zaidi katika mechi inayofuata ili tuweze kupata ushindi.
Mchezo ulikuwa mzuri na kikubwa nafikiri tumemaliza salama na tunashukuru kwa matokeo ambayo tumepata. Nafikiri matokeo yanatokana na maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya sisi kama timu, japo yalikuwa muda mfupi, lakini tuliweza kuconnect kwa muda mfupi na maelekezo mwalimu tumeweza kufuata. Basi tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri.
Mbio za CRDB Marathon zimezinduliwa leo jijini Dar es Salaam zikitarajiwa kufanyika Agosti 18 mwaka huu.
Msimu huu tulioanza ni msimu wetu wa tano. Tumeshafanya misimu minne. Kama nilivyoeleza mwanzo ni kwamba msimu wetu wa kwanza tulianza mwaka 2020 ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa mgeni wetu rasmi, na kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais. Lakini pia wakati anakuja katika shughuli yetu ilikuwa ni kipindi ambacho dunia inapita katika mapito magumu sana, ilikuwa kipindi cha COVID-19. Yeye aliamini mawazo yetu kama ilivyo kawaida yake mheshimiwa, ukienda na wazo zuri analibeba, analichukua na akaja akatuanzishia marathon hii.
Kuanzia mwaka 2022 tumekuwa tukipata ufadhili ambao unatokana na marathon. Sisi kama CCBRT, moja ya eneo ambalo tunashughulika nalo ni eneo la afya ya mama na mtoto, na kama mnavyojua, moja ya kipaumbele ya sekta ya afya ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hivyo sisi kama CCBRT tumekuwa tukijikita kutoa huduma kwa mama ambao wanajifungua, hususan wale ambao wako kwenye kundi la mimba hatarishi.
Wakati serikali imeanza mpango mkakati wa kujenga viwanja vya michezo nchi nzima, baadhi ya wadau wa michezo wilayani Kilosa wameitaka halmashauri ya wilaya hiyo kukamilisha taratibu za ujenzi wa uwanja wa michezo. Ni mara baada ya uwanja wa Azimio uliokuwa ukitumika kwa ajili ya kufanya mazoezi kuvunjwa. Tuungane na mwenzetu Hassan Mvula kwa undani wa taarifa hiyo.
Tumeanza maandalizi ya programu kubwa ya ujenzi wa vituo vya michezo nchi nzima.
Kauli ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, inaamsha matumaini mapya kwa wadau wa michezo hapa wilayani Kilosa.
Na naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa halmashauri zote nchini. Bahati nzuri mstahiki meya upo, mwakilishi wao upo hapa. Naomba ukawaambie watu wa halmashauri hatutapata wanamichezo na watu hawatapenda kucheza.
Kwa hiyo tunaomba serikali ya wilaya yetu ya Kilosa walifikirie hili kwa kina zaidi.
Lakini tukitengeneza vizuri, siku hizi kuna nyasi bandia na serikali imeondoa kodi,
Watu wanahitaji kufanya michezo. Michezo ndio kila kitu kwa sasa.
na mkitaka nafuu zaidi tutaitafuta.
Michezo ni ajira kwa sasa. Na wapo watu wenye vipaji wengi sana, lakini wanakatishwa tamaa kulingana na nini?
Wadau, nendeni mkajenge.
Bado hakuna miundombinu mizuri ya uwanja. Bora.
Serikali inasisitiza kuwa hili ni jukumu la halmashauri zote hapa nchini.
Na naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa halmashauri zote nchini. Bahati nzuri mstahiki meya upo, mwakilishi wao upo hapa. Naomba ukawaambie watu wa halmashauri, mkianza mnaweza. Mnayo maeneo mengi, na kwa kutumia mapato yenu ya ndani mnaweza kuanza kuendeleza michezo.
Eneo la Banda Beach lililopo Kilosa njia panda ndilo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo mpya unaotarajiwa kujengwa hivi karibuni. Hassan Mvula, Azam Sports, Kilosa.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ametoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali nchini kuhakikisha wanaliunga mkono tamasha la utalii na utamaduni litakalofanyika mwezi Agosti mwaka huu mkoani Ruvuma.
Tumefanya mwaka juzi, tumefanya mwaka jana na mwaka huu tunafanya mara ya tatu. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana, wewe kwenye wilaya yako tumetoa fursa kama hii, mkurugenzi unakubali vikundi vyako vinashindwa kuja. Tunaomba wakurugenzi tusaidieni, mleteni, ukishindwa basi lete kikundi kimoja. Vije vikundi hivyo mbalimbali, vije pale Songea, viwezesheni, vije vioneshe utamaduni wa maeneo yenu. Tutafurahi wakati wa tamasha hili tuuone utamaduni wa Kigoma, tuuone utamaduni wa Katavi, tuuone utamaduni wa Kagera, tuone utamaduni wa Arusha, wa Mwanza, wa Kilimanjaro, wa Tanga, wa Tabora, wa Zanzibar, wa Pemba, na maeneo mengine mengi, siwezi kutaja mikoa yote, lakini kila mahali nchi hii imejaliwa utamaduni. Tuna makabila kwenye hii nchi zaidi ya 120 na kila kabila lina tamaduni zake, lina ngoma zake, ngoma zaidi ya moja. Mimi natoka kwenye kabila la Wakinga. Kwa Wakinga peke yake kuna ngoma zaidi ya 5.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango AK, uwe na usiku mwema.